Kutokea sehemu ambayo marehemu Bi Sonia anapozikwa, kama unavyoona, taratibu mbalimbali zinaendelea za kumpumzisha Bi Sonia. Ayo TV pamoja na millardayo.com imepata nafasi ya kuzungumza na rais wa shirikisho la filamu Tanzania, anaitwa Elia Mjata, na anatufahamisha mengi tusiyofahamu ukaribu wake na Bi Sonia na kama shirikisho la filamu linazungumza nini kuhusiana na kifo cha Bi Sonia kama anavyotueleza.
Pole zenu ndugu zetu wa Ayo TV, lakini pia na Watanzania wote tunawapa pole. Lakini siku ya Ijumaa tulikuja kumuona, alikuwepo mimi na director wa tamthilia ya Jua Kali Lamata, tulikuja, alikuwepo na meneja na kina Dora, kwa sababu baada ya kupata taarifa, kwa sababu aliwasiliana na mimi moja kwa moja marehemu kuniambia kwamba rais, hali yangu sio nzuri, lakini kulikuwa na mambo ya bima tunashughulikia kwa ajili yake. Kwa hiyo tuliona ni busara kuja, na of course marehemu mwenyewe hakuwa hapendi kutusumbua, na sisi hatukumwambia kama tunakuja, kwa sababu aliona msisumbuke, fanyeni nani kazi zenu, lakini mimi naendelea vizuri. Kwa hiyo tulikuja pale hospitali tukamuona siku ya Ijumaa, na kuna mambo mengi tulizungumza, lakini kikubwa ilikuwa kutakia kila la heri, kwa sababu kulikuwa na kadi yake ya bima ilikuwa inakaribia kuisha, kwa sababu alikuwa anatumia bima ya NHIF. Kwa hiyo mimi kama rais nilikuwa na jukumu la kuwasiliana na watu wa bima kwa ajili ya kuona ile baada ya kadi kuisha tunafanyaje kwa ajili ya kuilipia tena. Jumatatu akanijulia hali na mimi nikamjulia hali, na tunaelekea kuwasiliana. Lakini wakati naendelea kuwasiliana nao, nikapata message kutoka kwa daktari wake kunieleza habari ya bima imefikia wapi na nini. Sasa siku ambayo nataka kujua majibu ambayo kuna vipimo alikuwa amefanyiwa ili tujue kwenye bima tunalipia namna gani. Kwa hiyo wakati nawasiliana nao hawakupokea simu. Lakini kumbe mama yetu alikuwa kwenye hali ngumu wakati huo. Na kesho yake asubuhi ndio nikapata simu kutoka kwa daktari kwamba mama yetu hatunaye. Kwa hiyo msiba huu ni simu hiyo nilipata kutoka kwa daktari wa pale nani Mnazi Mmoja, na kwa kweli baada ya pale ndio tukaanza sasa kujipanga kuona tunafanyaje kwa ajili ya kuja kumpumzisha.
Shirikisho, wewe kama rais, linasemaje kuhusiana na msiba huu ambao umetokea kwa upande wenu?
Kwanza ni pigo kubwa sana. Ni pigo kubwa. Bi Sonia alikuwa ni mwigizaji wa siku nyingi, lakini sio tu mwigizaji wa siku nyingi, ni mwigizaji ambaye alikuwa na upendo na watu. Ni mwigizaji alikuwa mcheshi na aliniheshimu, japokuwa yeye ni mkubwa kwangu. Aliniheshimu na alijua kabisa kwamba kuna rais ambaye anaweza akamwambia mambo yake na akayashughulikia bila kuyatangaza labda kwa waandishi wa habari au kwa watu wengine. Yes, na ndio maana aliweza kuniambia mimi mwenyewe kwamba rais, mimi naumwa na niko kwenye situation hii, na kuna picha alinitumia. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani mama yetu alivyokuwa anaamini katika shirikisho la filamu, na sisi kwa kweli tumepoteza kiungo muhimu sana.